Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anafahamika kama Presenter Athman, mtangazaji kutoka Al Shifaa Media Kenya.
Nafahamika kama Mwalimu Mwaguzo. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Media Kenya, sawia na mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Muslim Youth Initiative.
Edwin Mwandao, ukipenda unaweza kuniita Papa Edu ama kijana ya magazeti.
Farida Ali nikiwa ni mwanahabari na mwandishi ndani ya Al Shifaa Radio.
Kaka Isa, mwendeshaji kipindi cha Dira ya Jamii.
Amina Michael Kisao, Al Shifaa Investment Receptionist.
Nahodha wako Bibi Muhammad, ukipenda Habibti K, ndani ya kipindi chako cha Ijumaa Njema.
Titus Toya, wengine wananiita Tito Boy Mtukazi, presenter upande ule wa michezo.
Ni MC Machete 254 hapa hivi.
Jael Wangechi.
Amina Ratib, the manager of Al Shifaa Investment Agencies.
Thomas Odhiambo, head of graphics department, Al Shifaa Media Kenya.
Joyce Meza, Al Shifaa Investment.
Ni Mary Waithera.
Benedict Ochieng, IT manager.
Barnaba.
I would like to wish all Muslims Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem.
Nawatakia ndugu zetu Ramadan njema.
Happy Ramadan.
Ramadan Kareem wa saum makbul.
Ramadan Kareem wa saum makbul.
Kwa niaba ya kikosi kizima cha Dira ya Jamii, ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadan Kareem wa saum makbul.
Kwa niaba ya kikosi kizima cha Al Shifaa Media, ningependa kuwatakia Waislamu wote ulimwenguni Ramadan Kareem
wa saum makbul.
Naam, katika mwezi huu mtukufu kwa wale wenye uwezo inshallah tujitahidi kuwasaidia wale wenzetu, manake ni mwezi wa kutoa na Allah atatubariki kwa wingi.
Biidhnillahi Karim, Allah atawalipa kwa hisani yenu.
Kul amun wa antum bikhair.
Tukumbuke mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada.
Tupunguze umbea alafu tukumbukane kwenye iftari.
Tushindaneni katika ibada na vile vile tushindaneni katika kutoa sadaka kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
In the month of Ramadan, we know it's a month of peace and unity. So I would like to wish all Muslims to have unity, to have love, peace.
Niwatakie Waislamu wote kote duniani Ramadhan Karim wal saum makbul.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoweza kuipata fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.